Vijana mpo? Naona kama mmepoza poza kidogo. Vijana mpo? Bado sauti haijatosha. Vijana mpo? Sasa sisi zamani kwenye mambo ya vijana lazima ionekane kama vijana wako kazini. Sasa naomba kwa pamoja, naomba tusimame. Naomba tusimame. Nitawafundisha. Zamani sisi ilikuwa tukifika mahali lazima tuonyeshe vijana wapo. Nyosha mikono, nyosha shingo, nyosha mguu, ringa, wewe ni kijana, huu ndio wakati wako. Vijana lazima mjidai. Na zamani tulikuwa tunaimba vijana, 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 vijana tayari kulitumikia. Bado sisikii, bado sisikii. Kia kulitumikia taifa, taifa, kutumikia. Asanteni, asanteni. Naomba mjipigie makofi wote wote, naomba mjipigie makofi sana. Alafu naomba nitambue kazi kubwa ambayo imefanywa na moderators wote tangu asubuhi. Naomba tuwapigie makofi. Naomba tuwapigie makofi watoa mada wote. Alafu mwisho tujipigie makofi sisi wenyewe. Kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Kilimo, Mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa niaba ya viongozi wote kwenye sekta ya kilimo na taasisi zote ambazo zinafanya kazi na Wizara ya Kilimo na vijana wa Tanzania, kazi yangu mimi leo hapa ni kutoa neno la shukurani na kufunga kongamano. Lakini nipende kusema tu kwamba vijana leo mmetisha. Mmeitendea haki kazi ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mmeonyesha ni nini ambacho vijana wanaweza wakafanya, ni nini ambacho kinaweza kikafanyika. Watu wengi wamekuwa na wasiwasi, wanasema hivi kuna vitu gani ambavyo vinafanyika sasa hivi, mbona hatuoni? Mmeona ushahidi, watu ambao wako kwenye kilimo, wako kwenye mifugo, kijana ambaye yuko kwenye uvuvi Mwanza anatukaribisha. Na umesikia, mimi natokea SAGCOT, lakini ni bwana shamba mzoefu, nimefanya kazi miaka mingi tu Wizara ya Kilimo. Kazi ambayo inafanywa na Wizara ya Kilimo ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bashe kuhamasisha vijana wapende kuingia kwenye kilimo. Kilimo kionekane ni ajira, na sasa hivi kimeanza kupata heshima. Sio kazi ndogo. Kazi inayofanywa na waziri wetu wa kilimo, wa mifugo, ni kazi kubwa kuonyesha kwamba mifugo na uvuvi ni sehemu ambayo inaweza ikaleta utajiri na ikaongeza mapato, ikatoa fursa za mtu kujitambua na kupata thamani yako katika jamii. Sasa kazi ya vijana, wewe uliokuja hapa ni kama balozi. Rudi kahamasishe wenzako, waeleze yale ambayo umepata. Tumia wiki hii kutembea na kukusanya maarifa, urudi nayo kule ulikotoka, kusudi uwafahamishe wenzako, vijana wenzako. Niwaambie kitu kimoja, hakuna tajiri ambaye amezungukwa na watu ambao ni maskini na utajiri wake ukadumu. Huwezi ukawa ni tajiri au ukaendelea mwenyewe kwenye kisiwa cha ukawa ni kisiwa cha utajiri kwenye bahari ya umaskini. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa wangapi leo wanaweza wakatoka wakawa kifua mbele, wanasema tuko tayari kulitumikia taifa, tuko tayari kutumikia jamii yetu. Na naomba nimalizie tena kwa ule wimbo wetu, vijana, vijana, vijana. Mbona nasikia sauti ya wanaume tu? Taifa, taifa kulitumikia. Asanteni sana.